Leo William Ruto amepatana na goons.
Na hiyo maneno ya goons na nini na nini tutamalizana nayo.
Ni kama Murkomen hakumuadvise ama polisi hawakumwambia kuna goons. Juu Murkomen alituambia ukijua mahali kuna goons usiende. So William Ruto amenyoroshwa na goons Emurua Dikir. So Ruto, sasa hao ulipatana nao ni goons wa Riggy G ama hao sio goons? Juu mnasemaga hakuna goonism. My friend, kwani tunabebanaga aje? Lakini at least leo umeipatana na wao mtu humutu. Kweli na ni one time.
Sifurahii vile Kasongo amefanywa pale Emurua Dikir na magoons. Sifurahii hata kidogo, lakini lazima nimkumbushe, lazima tumkumbushe ya kwamba ukilea nyoka, ukilea nyoka wewe ndio itauma ukiwa wa kwanza. Tena nimkumbushe pia, ukichimba shimo vile inaenda deep, wewe ndio utaenda kuanguka kwa hii shimo. So sifurahii Kasongo, lakini nimekuacha na huo ujumbe. When you do something, it is you that will come to regret. Thank you very much.
Halo.
Vijana wa kusema nini?
Vijana wa kusema ukweli.
Na umeona tumekuja usiku wa manane.
Tumekuja kusema ukweli.
Sasa Kwani rais huyu asikiangi?
yes. Advice bana Kasongo.
Usikiangi?
Usikiangi advice?
Yaani waziri yako Murkomen anatuambia sisi tumepigwa kule Homa Bay, anasema we ukisikia kuna maguni, polisi wamekuambia kuna maguni, Ati usiende.
Kwa nini unaenda huko? Na wewe
leo unajipeleka Emurua Dikir Na umesikia kuna magoons.
na umesikia tu kuna goons. Sasa umeona umeacha vijana wenyewe wamedungana, wamepigwa mishale, wenye wamepigwa sijui marisasi.
wamepigwa mishale, Yaani umeacha watu kama wameumia.
Si ungekosa tu kuenda. Kwani ilikuwa lazima uende pia Emurua Dikir?
Hapa yaani wewe usikizi hata advice.
Hata advice tu ya sasa Ya waziri wako tu mwenye alikuwa anatuambia sisi mmekatazwa kuenda Homa Bay, mnaenda.
ya waziri wako.
Wewe kwani hawako kukataza kuenda Emurua Dikir jameni?
Na huko ni kwako kwenu.
Jamaa wamepiga watu mishale, marisasi. Guys, hospitali ilikuwa tunapata jamaa
Mshale imetoboa mkono, imetokea huku.
It is not good. Na hii mambo ya magoonism tulisema.
Na Tulisema itakula paka watu wa serikali
Hata nyinyi wenye mnaimba tu ati yo sijui ati tamu ni ngapi. Wacha niwaambie.
Ndio.
Itakuja kwa ikiwafikia hivi kama vile leo imefikia hao Emurua Dikir.
Yaani hawaogopi paka kwa mkutano ya rais. Maguni wanarusha mishale. Sasa mimi nataka kuwaambia.
Yes.
Hiyo maguni mumelea.
Wenye mumewalea hao. Watagonga
Wanakula, yani ni kama munini sheria inakata right
na left. Sasa nakwambia Hiyo mambo ya goonism Naona rais anasema oh, sijui mtakomesha kwa umeona sasa wamekufikia kwa mkutano wako ndio utasema utakomesha.
Ni mbaya. ni mbaya.
Na tunajua who is the owner.
Na tunajua
nani hawa ndio wana mpaka polisi wana escort goons.
Yaani mpaka unajua hata ilifika mahali waziri amesema polisi wamechoka na kazi. Wamesema polisi watakuwa tu wanakupatia information, wanakuambia pale kuna magoons usiende.
Pia nyinyi hamtafanya mikutano.
Ni mbaya.
Hey, ni mbaya.
Ni mbaya. Kumbafu nyinyi.
Hey.
Na mimi nimeshinda nikiwaambia, mkitaka kushinda Ruto, mambo ya umati, ye ndio mwalimu. Maneno ya kukimbia, sijui mnaenda Western mnapata watu watano, mnaenda Kitale mnapata watu watano. Rigathi alikuwa Emurua Dikir juzi akapata watu 10. Kama ni umati, mumeona kitu Ruto amefanyiwa kule Narok, umati yenye ilikuwa siafu za watu. Saizi ndio huyu hapa Emurua Dikir kwenye Rigathi alikuwa last week, ilikuwa this year, this week ama last week? Last week. Mkasema Gachagua amechukua Emurua Dikir. Mtaaibika. Kama ni strategy, ile strategy mlikuwa mmeanza kueneza chuki, watu wachukie Ruto, hiyo mngeshinda. Lakini ya kubishana yenye mmeanza kuingia kwa game yake, you cannot beat him. Hiyo ndio mchezo yake hiyo. Mambo ya umati. Umati hamwezi shinda Ruto. That one 100% guaranteed. Nyinyi endeni mupee kuku, mupee hizo kumi kumi. That is it. Lakini strategy mngemshinda naye, it is hiyo chuki. Endelea kueneza hiyo chuki tu, maybe ndio mtamshinda nayo.
But as I leave the country, I've heard the president say that he will take charge of dealing with goons. I'm very happy.
Because the last time I was in the States, when I came back, Kipchumba Murkomen had organized goons to rain terror on me and my supporters here in Nairobi. And now that the president has said that he'll take care of goons in person, I trust now it will be done because he is the president. And if it does not happen, then it means he is the one behind the goons, or he must resign as president of the Republic of Kenya, because he has given a commitment to the people of Kenya after goons rained terror in his own meeting. And I don't know why Murkomen did not advise him not to go where goons are, because the other day he said, once you know they are goons, you shouldn't go there. I think Murkomen has really messed up his boss, because he is appointing authority. He should have advised him that there will be goons in Emurua Dikirr, and per his advice, William Ruto should not have gone to Emurua Dikirr. But let me advise William.
Ruto amepatana na experience ya goonism first hand. Olezo amekuwa pale Emurua Dikirr. Okay, kukatokea fracas between the area MP Dollarline na his rival Brew. Kuna kijana anaitwa Brew huko. Okay? Now, president akiaddress watu, he was very mad about it. Kwa nini mnataka kuaibisha community yao? Kwa nini mnataka Wakenya waone ati nyinyi mko na tuvita vita pale chini? You know, other part of the country wako allowed kupigana, lakini nyinyi hamuko allowed. Watu wa Homa Bay mnaweza piga wale wengine, lakini pale Kalenjin land you are not allowed to cause violence, especially president akiwa karibu. So alisema nini kwa hiyo Kalenjin speech? Alisema hivi, hatuwezi develop nchi tukiwa na chaos. Akasema tuko na maono mingi sana ya hii constituency, lakini hatuwezi accomplish kukiwa na hiyo fracas fracas. Na akasema wenye wamesponsor goons atadeal na wao vibaya sana. Akamalizia hiyo. Nao akaamua kuchukua Riggy G sasa akamwekelea kwa meza. Akasema kwa nini mna allow watu wenye wana cause division, tribalist wakuja wamuongeleshe? Kwa nini mna wa receive? He was very upset. So, wewe jua tu, Kalenjin are not allowed to cause violence. So nyinyi mkienda kwenyu mpigane, mjue ni kwa nini mnapigania mtu mwenye kwao hataki hiyo goonism happen. Okay? Muangaliane nyinyi kwa wenyewe. Mwache kupigana na watu wengine, vita za watu wengine.
Nataka muwatch hii video. Ni kama rais ako na mpango wa kujimaliza. Leo rais amesema that anataka kumaliza magoons wote. Atamalizaje magoons na yeye ni goon, PS Omollo ni goon, Kipchumba Murkomen ni goon? Wanataka kujimaliza.
Na hiyo maneno ya goons na nini na nini tutamalizana nayo. Tunasema tunataka amani, dunia hii tuweze kutembea pamoja. Itatengenezwa hapa kwenu.
Rais Ruto akitaja uhalifu unaotekelezwa na magenge hayo kuwa tisho la usalama.
Kusema nini?
Vijana ya kusema ukweli.
Na ukiona tumekuja usiku, tumekuja kusema ukweli.
usiku wa manane, Yes.
Sasa Kasongo wenyewe kusema ukweli, rais wa Kenya, yenye kama ni advice, alisema Hata kama wewe ni mtu yake ya karibu, Sasa leo alikuwa anaenda Emurua Dikirr.
ndio. hataki. hawezi kusikiza. Ndio.
Na Emurua Dikirr kukauka muno, watu wakaanza kupigana, watu wameuana, wamepiga mishale,
wamerusha mishale, wengine wamedungwa mikono,
yaani, hii advice Kipchumba Murkomen alisema, wewe ukisikia kuna goons mahali, kwa nini upeleke mkutano huko? Si uende uunde ingine.
Wewe ukisikia Yaani hata usikii waziri wako.
Kasongo naye hakusikia. Au kusikia tu yenye Kipchumba Murkomen alituambia, wewe ukijua kuna vita itaenda itokee, usiende huo mkutano.
ndio, ndio,
Sasa Sasa wameenda Emurua Dikirr.
enda mkutano ingine. Yaani una intelligence ya kukuambia kwamba
wamele vita wakapigana mpaka anasema ati atakomesha. Utakomesha wakati imekufikia. Na sisi tuliambia watu wenye wanaimbanga sijui ati term ni two terms. Wacha tuwaambie ukweli.
Tukipigwa na goons, wanasema ati si wenyewe Goons.
tumejipiga. Sasa leo rais Leo alijiwekea goons.
alijiwekea goons.
Na ni kama rais, na kama haukusikia Kipchumba Murkomen, ni kama ulijiwekea goons Emurua Dikirr.
Wakuchapa.
Sasa mimi nataka niambie watu wenye wanaimbaga two term. Nyinyi, you are not safe, my people.
You are Yaani tunaambia hii wakati yenye goons tu wata dominate.
not safe.
Hata
wewe mwenye unaimba tu ati hiyo sijui nini Kasongo, mutapigwa kama maburukenge.
Mutapigwa.
Endeleeni tu kusema oh, mnajipiga wenyewe. Leo tuulizane ukweli. Kasongo Emurua Dikir alijipiga, Alijiwekea goons.
goons. Alijiwekea goons.
Alijiwekea watu wadungwe mishale wenye walikuwa wanasema sijui nini wakapigwa. Kuna msichana sijui kwanza ama sijui ni kijana alikuwa anaongea ushiti, amepigwa mpaka
sasa watu wa tutam wanasemanga ati hiyo bwana ni mulijiwekea goons. Sasa sisi tunataka kusema leo.
Hiyo Kasongo goons Huko Emurua Dikir ulijiwekea goons Hiyo goons.
ulijiwekea bwana. bwana. Hiyo ni hiyo yani unataka Unataka sympathy.
na wewe Kasongo. Unataka simba na wewe wacha kwambie usikize kama umeacha kusikiza si watu opposition Basi sikizaka hata waziri wako.
ndio. Sikiza hata waziri wako.
Amesema bwana ukiona goons wako mahali usiende.
Usiende.
No,
wanajua polisi wamechoka, wamesema polisi kazi yao saa hizi kulinda.
Si kulinda.
Kazi yao siku hizi ni watu wa media, wanakupatia tu information, wanakuambia hapo mbele,
hapo mbele usiende.
Usiende. Sasa wewe ukikataa kuenda watakulinda juu kazi yao saa hizi kulinda ni kukuambia tu pale mbele iko goons, usiende baba.
Lakini msifanye hivyo, kumbafu wewe.
Tonight I'm not happy. Yani Murkomen anatumia president goons. I'm not happy. Hey. Yani Murkomen unatumia rais goons. Hey. Anyway, nauliza hivi, Murkomen ulikuwa unajua hiyo maeneo iko na goons, mbona hukuambia presidential escort or team hiyo maeneo iko na goons wasiende? Mbona umeangusha rais? Anyway, rais amesema atadeal na magoons, lakini tunaambia rais the best way to deal with those goons, sack Murkomen. He is the owner, financier of goons. Yes, sack that fella. Imagine ungepigwa mawe, imagine ungepigwa mawe, sahii tungekuwa tunaongea story ingine. Thank God hizo guni
Yule jamaa anatusi wengine akiwaambia hawana akili eti ni wakabila. Nimeona leo huko Emurua Dikir akiongea vile na kabila yao, hata simuelewi anasema nini. Niliwaambia viongozi hawafai kuongea lugha yao, wanafaa waongee lugha ya taifa, national language ile tunaelewa mimi na wewe. Waandike translator translatea watu Emurua Dikir. Lakini sasa juu nikiwaambia hapa maneno, mnaona huyu zimeshika huyu, oh. Haya, wakabila nyinyi.
Wadau, mkubwa wa nchi amekuwa Emurua Dikir. Alitoka hapa Nairobi akaenda Emurua Dikir huko kwa kina Ng'eno, na huko kwa kina Ng'eno mimi naona vile jamaa vile anaongea Kikalenjin hapo. Jamaa anaongea Kikalenjin. Unajua wakati alienda huko kwa kina Ng'eno kumetokea magoons. Sijui kama mmeona magoons wametokea huko, magoons vita ikatochacha huko. Magoons, mkubwa wa nchi akaona magoons kwao huko kwao Emurua Dikir. Sasa jamaa baada ya hiyo magoons kupigana, sasa jamaa ameongea Kikalenjin yake yote, unasikia tu wala leo ala lola na. Sasa the problem is not even mkubwa wa nchi kuongea Kikalenjin. The problem is this. Wakati we said that kuna goons Homa Bay, Murkomen alisema nini? Murkomen alisema kama umesikia kwamba kuna magoons, mbona unaenda huko? You should not go. As long as you have got an intel or an information that there are goons somewhere, why are you going? Sasa mimi I'll pose the same question to you, mkubwa wa nchi. Kama ulijua kuna goons Emurua Dikir huko kwenu Kalenjin, ulienda huko kufanya nini? Murkomen alisema, and remember the law is equal to all of us. Murkomen alisema ukisikia kuna magoons mahali, there is no need of you going. Kwa hivyo wewe mkubwa wa nchi, wewe ulisikia kuna goons Emurua Dikir, kwa nini unaenda huko sasa una lecture watu na Kikalenjin, unawasomea? Nilikuwa tu nasikia unasema la la la, unasijui unasema nini. Umeongea yako yote mpaka nikaweka translator kutaka kujua what you are saying.
Kama kuna goons mahali, hata wewe hufai kwenda. Kwa hivyo kama ulisikia kuna goons Emurua Dikirr, why were you going there? And you knew so well that those people are going to fight among themselves. Now Murkomen, why didn't you advise your party leader? Why didn't you advise your party leader asiende huko? Sasa ona the kind of shame, the kind of hiyo yote embarrassment yenye amejionyesha. Na I told you, huyu mtu hana wafuasi mahali popote. Ndio watu wapigane mbele yako. Ndio watu wapigane mbele yako. Wewe huna wafuasi. Wale watu hata saa hii, Kipsigis are not even following you. That is why you had to explain all those things that you are explaining. Because hata Nandi, mahali penye unatoka, hata wao wamechoka na uongo yako. They are not interested in you. Sasa mi sijui utatoa wapi kura. Hata kama hutaki Linda Mwananchi register party, I am telling you, unaenda kuanguka vibaya sana. Wewe huendi mahali. Kama kwenu kwenyewe ndio hiyo. And I have always said, Kalenjins are very bright people. Sasa hii unaona, ndio hao walivurugana mbele yako bure kabisa.
Murkomen.
Maneno ya goons na nini na nini tutamalizana nayo.
Sasa umeamua ni kusafirisha goons kila pahali. Hadi hutambui mkubwa wako. Tumeona leo amevamia Kasongo pahali alikuwa Emurua Dikirr. Ama tukuulize aje? Hata hao mtasema ni wa Riggy G? Msifikirie hatujui kila kitu. Ama Kasongo wewe ndo ulikuwa umewalipa ndipo tuseme goons wanakuanga wa Riggy G? Wachani tuwaambie, hii ni upuzi mnataka kutubeba. Na hata wewe Murkomen tukwambie kitu moja. Unaona hao goons wenye unatuma? Hata wewe siku moja watakuja kukugeuka na utaona kenye kitakupata. So tunakwambia hivi, Mr. Murkomen, endelea kufanya kazi yako vizuri ya kutuma magoons pahali popote unataka, but one day, one time you will regret. Na tunakwambia ni one time. Na wewe Kasongo, si umeamini sasa leo kuna goons? Hata wenye walikuwa Ol Kalou, ni nyinyi tu mlikuwa mmewatuma, hatuwezi wahurumia. Hatuwahurumia hata kama kungefanyika kitu. Sisi ni akina nani? Na ni one term. Kwendeni huko.
Today, I am seeing images of a vehicle that is said to belong to the presidential escort that was stoned by goons in Emurua Dikirr. And I was about to say the things we used to say before Kipchumba Murkomen spoke. You know, before Kipchumba Murkomen spoke, Fanya Mambo would have been said it is wrong to attack a presidential motorcade vehicle. Yeah. But after the advice by Kipchumba Murkomen, I think the people handling the president's security failed him. One, they needed to give him a timetable of goons, wamwambie mahali goons wako, mahali wanapitia na mahali hawapitii, so that the president plans accordingly. Because according to Kipchumba Murkomen, kabla uende mahali unajua kama kuna goons. Ukijua kuna goons, usipitie hiyo njia. Sasa nyinyi mlipeleka president mahali kuna goons jamani, na Kipchumba alisema tunafaa kuuliza mahali ambapo kuna goons, tusipitie huko na tusiende huko. From where I sit, initially we would have been saying, oh, it is wrong to attack a vehicle, it is wrong to attack the presidential motorcade. No. Nyinyi muongee na goons, mupatiwe timetable yao na program yao, mjue mahali wako, ndio mnajua mahali mta avoid. That is what Kipchumba Murkomen told us. Kwa hivyo the people handling the presidential security, hapo mlimfail. Hamukuongea na goons, hamukuchukua timetable na hamkumadvise mahali atapitia. Kipchumba Murkomen alisema ukisikia mahali kuna goons usiende. Until next time.
This is William Ruto akiwa pale Emurua Dikirr leo. Watu wa Emurua Dikirr hawataki upuzi. Kwanza ameenda pale akawaahidi, akawaahidi hadi Emurua Dikirr sijui university. William Ruto, si umalizie ile university ya Ol Kalou kwanza. Ama kazi yako ni kutenga? Watu wa Emurua Dikirr, endeleeni kusema one term. Muone maendeleo itakuja vile inafaa. Msinyamaze, one term, one term, one term kila siku. Na msitokelezee kwa mikutano. Oh, Kasongo, you have a very long way to go. Na hakuna mtu utaconvince. Watu wataendelea kusema one term to the end, to the end. Hawa watu waliongea. Waliongea.